Watu wengi hawajui kwamba Statue of Liberty ilipaswa ijengwe Afrika. Ndiyo, kabla haijafika Marekani, idea ilianzia Misri. Mwaka 1867, msanii wa Kifaransa Frederick Auguste Bartholdi alifika Egypt akiwa na vision kubwa. Wakati huo dunia ilikuwa inabadilika kutokana na Suez Canal, mlango wa bahari wa Suez. Njia hii ilifungua biashara kati ya Ulaya na Asia. Ilikuwa ni power move ya dunia. Bartholdi akadesign sanamu ambao litakuwepo hapa Suez Canal. Sio malkia wala sio askari, alikuwa ni mwanamke wa kawaida wa Kimisri, Fela, akiwa ameshika torch, mwenge, akiangaza njia kati ya mabara. Jina lake Egypt carrying the light to Asia. Lakini kila kitu kikabadilika. Misri ilikuwa kwenye madeni makubwa na nguvu ya nchi ikaanza kuchukuliwa na Ulaya. Mradi ukakataliwa, sio kwa sababu haukuwa na uhitaji, bali kwa sababu Misri walikosa mabunda. Bartholdi hakukata tamaa, akaichukua ile idea na akaibadilisha kidogo, akafanya kuwa sanamu ya uhuru na ikawekwa Marekani. Mwaka 1886 Statue of Liberty ikasimama rasmi. Same idea, different story. So swali ni hili, ni mara ngapi historia ya Afrika imechukuliwa na kuandikwa upya pengine kabisa ugenini? Follow me, subscribe to my channel for more African update. Ndani ya siku 100 tu zaidi ya watu 800,000 waliuawa. Hii ilitokea Rwanda mwaka 1994, na kinachoumiza zaidi, wengi waliuawa na watu wanaowajua, majirani dhidi ya majirani, marafiki dhidi ya marafiki. Lakini hii haikuanza ghafla. Zamani watu wa Hutu na Tutsi waliishi kwa pamoja kabisa bila mipaka, na kuna story nitawapa siku nyingine inavyosemekana kwamba Uhutu na Ututsi sio makabila mawili tofauti, ni watu wamoja tu, sema wanatofautishwa kwa shape zao. Tuachane na hiyo story. Ukoloni wa Mbelgiji ndio ulibadilisha kila kitu, wakaanzisha vitambulisho vya makabila, na hapo ndipo mgawanyiko ulipoanza kukua. Aprili 6, 1994, Rais Juvenal Habyarimana alifariki baada ya ndege yake kushambuliwa. Ndani ya masaa machache, mpango uliokuwa tayari umeandaliwa ukaanza, barabara zikafungwa na makundi kama Interahamwe yakaanza kutekeleza mashambulizi. Wakati huo huo, dunia ilikuwa inaangalia. United Nation walikuwepo, lakini hawakuingilia swala hili ipasavyo. Ndani ya siku 100 maisha ya mamia elfu yalipotea, mpaka Rwandan Patriotic Front ilipochukua nchi na kutuliza mauaji. Lakini swali ni hili, ni nini kinafanya jamii ifike sehemu ambayo jina lako kwenye kitambulisho linamata zaidi? Kwa sababu haya mambo hayakuanza tu siku moja, yanaanzaga polepole. Follow me, subscribe to my channel kwa more African facts and amazing story. Mimi naitwa Credo.